Mbaya sana waliowekwa kuwa wakombozi wa familia, mengine hata hayajitambui,
Tusaidie.
mengine hayajielewi. Ni maombi yangu siku ya leo ujielewe kwamba Bwana amekuweka kama mkombozi wa familia.
Oh yes.
Glory.
Amen. Oh yes.
Unatakiwa ujiulize swali, nani aliyetakiwa kumpenda Bwana, aliyetangulia kumpenda Bwana kwenye familia yenu? Nani alianza kuomba na kufunga? Ni nani? Kama ni wewe, maanake ni Mungu alikuwa ameweka kitu, amekiachilia kitu ndani yako kwa ajili ya ukombozi wa familia yote. Kwa maneno mengine, ukinyamaza familia na yenyewe nyamaza. Unapoinuka familia inainuka.
Oh yes.
Unapochangamka familia inachangamka.
Oh yes.
Kwa kadiri unavyochelewa ndivyo ambavyo unawachelewesha wengine.
Jesus.
Naongea na watu hapa leo.
Amen.
Watoto wako wanakuhitaji brother. Watoto wako wanakuhitaji mama. Watoto wako wanakuhitaji. Sio kufanya vitu vya kiburi. Kuna kitu cha kiroho unatakiwa kukifanya mapema kabla hujawa babu, kabla hujaenda kaburini, ili uachie watoto maisha ya uhuru kesho.
Oh yes. Amina.
Kuna mtu ana neno anachosema hapa?
Amen.
Ndiye sababu ya Ibrahimu kuchelewa. Ibrahimu alitakiwa kumjua Bwana akiwa na miaka 45, akaja akamjua na miaka 75.
Jesus.
Kuna vitu ambavyo ulitakiwa kuvipata mapema, kuvimiliki mapema, kuwa navyo mapema, lakini nguvu ya asili iliyomuendesha baba yako ndio inakuendesha wewe. Nguvu ya asili iliyopambana na mama yako na baba yako ndio ambayo inakupambana na wewe. Ikuachie leo katika jina la Yesu.
Amen. I receive it.
Ikuachie leo katika jina la Yesu.
Amen.
Ikuachie leo katika jina la Yesu.
Amen.
Hautaishia mahali ambapo baba yako aliishia.
Oh yes.
Hautakwamia mahali ambapo mama yako alikwamia.
Amen.
In the mighty name of Jesus.